Katika halmashauri zetu, na tunaelewa kwamba kiwango cha taaluma kikishaimarika katika halmashauri zetu basi kitakuwa kimeimarika katika ngazi ya mkoa. Ndugu viongozi, programu ya Shule Bora ni programu ya kiserikali inayotekelezwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ni kwa kushirikiana na wafadhili wetu, shirika lisilo la kiserikali la Cambridge Education chini ya ufadhili wa serikali ya Uingereza. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa 9 inayotekeleza shughuli za mradi wa Shule Bora wenye lengo la kuimarisha ubora wa elimu jumuishi na mazingira salama ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya awali na ngazi ya msingi. Ndugu viongozi, katika kikao hiki niwarejeshe tu nyuma kidogo wakati mratibu wa ngazi ya mkoa anakuja kunibrief katika kikao hiki. Nilimuomba na nikamwambia ili tuweze kutembea pamoja, kuna viongozi wengine ambao hawakuwa wamekusudiwa kuwepo kwenye kikao hiki, na nikamuomba wawepo ili tunapoweka vipaumbele tuhakikishe kwamba tunatembea pamoja, michango yao tuwe tumeijumlisha, na tunaposonga mbele hata kwenye ngazi ya RCC tulizungumza hili lina umiliki kwenye ngazi ya halmashauri ambako wenye viti wetu wa halmashauri ndio viongozi wakuu. Kwa hiyo nikaomba wenye viti wa halmashauri wawepo, lakini vile vile wawakilishi wa katibu tawala katika ngazi ya wilaya kwa maana ya makatibu tawala wa wilaya nao wawepo. Kwa hiyo mtaona kwamba kukubaliana kuwaongeza ili kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja kila mahali. Tunapotaja vipaumbele basi vimepatikana kwa njia ambayo ni shirikishi. Naomba kila mmoja katika eneo lake na kwa nafasi yake awe huru kutoa michango ya mawazo ili kuhakikisha kwamba basi baadaye yale tutakayokubaliana yawe ni yale ambayo yatabeba sasa vipaumbele vya ngazi ya mkoa. Ndugu viongozi, kikao hiki wataalamu watatoa taarifa juu ya mradi na namna ulivyoweza kufanya kazi kwa mwaka wa kwanza katika mkoa wetu wa Mara, na watatueleza namna ambavyo vigezo vya upimaji vinavyoweza kutupa bonus kama tukivisimamia kwa ufanisi. Vizuri kama tutashindwa kutekeleza na kuyasimamia yale ambayo yamepangwa kufanyika na yale ambayo tutakubaliana. Nichukue muda huu kuwashukuru kwa kunisikiliza na kwa utulivu mkubwa ambao upo ili tuweze kuendelea na ratiba iliyopangwa. Nawashukuru sana.
Vipaumbele ambavyo baadhi ya vipaumbele ambavyo kwenye ile programu ya kwenye vipaumbele ile programu ya sekta ya elimu ambayo Education Sector Development Plan imeviweka kama vipaumbele, na humo humo ndimo ambamo Shule Bora imetengeneza objectives zake. Tuendelee. Kisha ubora wa elimu, ujumuishi na mazingira salama ya kufundishia na kujifunzia. Ni kama ilivyosema ya wafeli, disadvantaged areas. Sasa hawa nao wanazingatiwa kwenye lengo la kwanza, kwenye lengo mahususi namba 1. Na kuna lengo la pili ambalo limejikita kwenye ufundishaji, kuimarisha ufundishaji na kuleta matokeo bora kwa wanafunzi. Kwa hili limewalenga walimu ambao watajengewa uwezo wa mbinu mbalimbali za kufanya kazi za ufundishaji na kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kumaster zile KKK kwenye ngazi za madarasa ya chini na bila kuvuka kwenda kuendelea na masomo ya madarasa mengine pasipo kuwa na hiyo mastery ya 3R. Lengo lingine katika mazingira salama. Hili ni la ujumuishi watoto wote wale ambao wana pengine kwa namna moja au nyingine kutokana na mazingira wanaachwa nyuma, na wenyewe wazingatiwe kuhakikisha kwamba wote wanapata haki yao ya elimu wakiwa katika mazingira salama ya shule.
Shule. Lengo la mahususi la mwisho ni kuimarisha mifumo, yani system strengthening, mifumo ya usimamizi wa elimu, ufuatiliaji, tathmini ngazi za wizara, mikoa, halmashauri, kata na shule inaimarishwa na kuongeza tija. Hiyo mifumo kama tunavyojua kama viongozi tuna maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa. Sasa hiyo ni kazi ni mpango wa serikali kwamba ngazi zote za usimamizi wa elimu zinakuwa na mifumo ambayo ni mifumo iliyo sahihi, mifumo iliyo imara, mifumo ambayo ni rafiki kwa watumiaji au kwa viongozi wanaosimamia sekta ya elimu.